Hujambo mtazamaji wa Kakasportstv, na kushukuru sana kwa kuichagua channel hii ili iwe ni nambari moja ya kupasha habari za kandanda. Nitaanza na mechi za jana, mechi za kuwekeza, mechi ambazo nilikuwa nimekueleza kuwa utabiri wangu nitakupatia na kisha nikupatie matokeo hii leo ili tuweze kujua utabiri wangu unasimamia wapi. Mechi ya kwanza ilikuwa mechi kati ya Liverpool ambao walikuwa wanapiga mechi ya kirafiki nchini uwanjani Anfield na Osasuna ya Uhispania, na mechi hiyo Liverpool waliweza kushinda magoli 3-1. Magoli ya Liverpool yote yaliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza. Mechi nyingine, kumbuka mechi hiyo ya Liverpool nilikuwa nimekueleza kuwa Liverpool watashinda na ni kweli walishinda magoli 3-1. Mechi nyingine ilikuwa mechi kati ya MC Alger ya Algeria ilikuwa ikipiga na Bojabu, hiyo ni ligi kuu ya nchini Algeria, na mechi hiyo nilikuwa nimekueleza kuwa MC Alger watakuwa wanashinda na ni kweli waliweza kushinda magoli 3-0. Mechi nyingine kutoka Algeria ilikuwa mechi kati ya Setif ambao walikuwa wakipiga na Biskra. Mechi hiyo nikueleza kuwa Setif watakuwa wanashinda na ni kweli waliweza kushinda mechi hiyo magoli 4-0. Mechi nyingine ambayo nilikupatia jana ilikuwa mechi kati ya Gabira na Real Potosi, na kumbuka mechi hii nilikueleza kuwa hii ni ligi ya nchini Bolivia na Gabira waliweza kushinda magoli 3-0. Kwa hivyo mtazamaji, mechi ambazo nilikupatia jana zote ziliweza kushinda na hiyo ni 100% ya mechi hizo nne. Kumbuka mtazamaji, kama uliweza kuwekeza shilingi 1000 basi ulishinda shilingi 3176 na kulingana na kampuni ambayo uliweza kuwekeza nayo. Nasonga mbele mtazamaji na mechi kati ya Vissel Kobe na Kashiwa Reysol. Mechi hiyo Vissel Kobe waliweza kulazwa magoli 2-1. Hii ni ligi kuu ya nchini Japan. Kashiwa Reysol waliweza kuwalaza Vissel Kobe magoli 2-1. Mechi kati ya Yokohama FC waliweza kuwapiga Nagoya Grampus magoli 2-0. Na kwa wale ambao hawafahamu, hii Nagoya Grampus ni klabu ambayo Arsene Wenger alitoka ndipo akatua jijini London kuinoa Arsenal mwaka 1996. Nikisonga mbele mtazamaji, leo kuna kombe la EFL huko nchini Uingereza na kuna mechi kibao sana, mechi zaidi ya 26, lakini nitakupatia mechi kadhaa. Mechi kati ya Stoke City wakipiga na Fleetwood, na kuna mechi kati ya Hull City ambao wanapiga na Wigan Athletic, kisha Cardiff City wamalize udhia dhidi ya Sutton United. Mtazamaji, nasonga mbele na mechi za leo na kuna mechi za kufuzu katika makundi ya kombe la barani Ulaya, Champions League, na mechi hizo ni kama ifuatavyo. Mechi ni nyingi, lakini nitakupatia mechi kadhaa. Mechi kati ya Monaco ambao wanapiga dhidi ya Sparta Prague. Mechi hii inapigwa katika uwanja wa General Seska Arena nchini Ufaransa katika mji wa Monaco. Mechi nyingine, hii ni mechi ambayo mimi naiona kama ni mechi kubwa sana, mechi kati ya Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Mechi hii inapiga nchini Ukraine na ni Shakhtar Donetsk ikimaliza udhia dhidi ya Genk ya Ubelgiji. Mechi hii mtazamaji, mimi naona kama ni mechi kubwa sana. Kuna mechi kati ya Benfica ya Ureno, Benfica ya Ureno inapiga dhidi ya Spartak Moscow ya Urusi, na mechi hii itakuwa inapigwa mida ya saa 3 usiku. Mechi nyingine ni kati ya Rangers ya Scotland itakuwa ikipiga dhidi ya Malmo ya Sweden. Mechi hiyo pia itakuwa ikichezwa hii leo, ni ya kufuzu kwa makundi ya Champions League. Kuna mechi pia za kufuzu katika makundi ya Europa League na kuna mechi kati ya Flora Tallinn ikipiga na Omonia Nicosia ya Cyprus. Mechi hii itakuwa ikipigwa hii leo mida ya saa 1 jioni. Kuna mechi kati ya Slovan Bratislava, hii ni ya Slovakia, ikipiga na Lincoln Red Imps. Lincoln Red Imps inapiga na Slovan Bratislava, hilo ni kombe la Europa. Kumbuka mtazamaji, kuna mechi ambayo ilikuwa imeratibiwa kupigwa hiyo jana, mechi kati ya Zamalek ya Misri ilikuwa ikipiga na Aswan. Mechi hiyo iliweza kuahirishwa kwa lile ambalo Kakasportstv imebaini kuwa ni mvutano kati ya viongozi wa klabu ya Zamalek na wale vigogo wanaosimamia ligi ya nchini Misri. Hata hivyo, leo Zamalek watakuwa uwanjani, watakuwa ugenini wakipiga dhidi ya Ittihad Alexandria. Kakasportstv kama kawaida tunazamia ligi tofauti tofauti, na leo hii nchini Bangladesh kuna mechi kati ya Mohammedan Dhaka.
ikipiga na Brother Union, na pia Sheikh Russell itakuwa ikimaliza udhia dhidi ya Saif. Matokeo ya mechi hizi mtazamaji, nitakuwa nikikuletea hiyo kesho mida na masaa kama ya leo. Kama kawaida, ningependa kupatia mechi za kuwekeza mtazamaji, na unajua Kaka Sports TV lazima nikupatie mechi za kuwekeza ili angalau uweze kupata hela mfukoni. Mechi hizo ni kama ifuatavyo.